Karibu sana popote ulipo leo hii, naanza Zulia Jekundu au Red Carpet kwa kukaribisha kwenye mwaka mpya wa 2020, nikiamini kwamba umejiandaa vilivyo, huku ukiwa na imani pamoja na matumaini kwamba mengi mazuri yako mbele yako. Mwaka huu mpya, Zulia Jekundu la VOA linaahidi kuendelea kuwa karibu nawe kwenye masuala ya muziki, filamu, macelebrity, spoti, fasheni pamoja na masuala mengine mengi ya utumbuizaji bila kuchelewa. Kama kawaida, jina langu Harrison Kamau. Heri ya mwaka mpya. Basi wiki hii mie nilifurahia sana sherehe za kuanza mwaka mpya ndani ya jiji la Washington, lakini mambo makubwa ya fireworks, vyakula na sherehe za aina mbalimbali ziliendelea kote duniani. Zile fireworks za New York na pia kule Burj Khalifa Dubai ziliacha gumzo. Hebu nikupe kidogo picha ya mambo yalivyokuwa.
Ulimwengu wiki hii umekaribisha mwaka mpya kwa njia tofauti zikiwemo fataki pamoja na sherehe za aina mbalimbali. Kando na kwamba ni mwaka mpya wa 2020, pia ni mwanzo wa muongo mpya. Sherehe hizo mjini New York zilifanyika kwenye bustani ya Times Towers ambako mamia ya watu walihesabu dakika pamoja na sekunde kabla ya mwaka mpya kuwadia. Dubai. Dakika 10 za kurusha fataki zilirembesha Dubai, huku hesabu ya dakika za mwisho kabla ya kuingia mwaka mpya zikihesabiwa kwenye jengo refu zaidi duniani la Burj Khalifa.
Basi kama unavyojionea, mambo yalinoga kweli kweli. Basi hii ikiwa episodi ya 259 na pia ya kwanza kabisa mwaka huu. Nitakurudisha nyuma mwaka jana utazame episode ambazo hapa VOA tulizungumza na macelebrity na mastaa mbalimbali waliotutembelea na ambao wameendelea kutia fora sana kwenye ulimwengu wa sanaa. Basi show ya leo ni maalum kwa kuwa tutakuchezea mahojiano yetu na macelebrity hao. Basi mwaka wa 2019 VOA tulitembelewa na mwanamuziki maarufu kutoka Mali, Salif Keita, ambaye amekuwa akishughulikia na kutetea haki za watu wenye matatizo ya ngozi au albino kote ulimwenguni na hasa barani Afrika kwa kutumia ushawishi wake mkubwa kwenye muziki. Nyota huyu alisifika kutokana na vibao vyake mashuhuri kama vile Africa, Tonton na Yamore, na alitueleza anachofanya sasa baada ya kustaafu kurekodi muziki mwaka mmoja uliopita. Tukizungumzia swala za haki za walemavu wa ngozi, Salif Keita amepambana sana na swala hilo toka akiwa mdogo, ambapo yeye mwenyewe alitengwa na familia yake, sababu kubwa ikiwa ni kuwa albino. Watu wenye ulemavu wa ngozi katika tamaduni za jamii ya Mandinka walikuwa wakionekana kama vile ni watu wanaoleta bahati mbaya kwenye familia. Salif aliondoka nyumbani kwao Bamako akiwa kijana mwaka wa 1967 na kujiunga na bendi iliyojulikana kama Super Rail Band de Bamako na kuanza karia yake ya muziki. Kilichofuatia ni historia. Hebu tazama mahojiano niliyofanya na yeye alipotutembelea hapa Washington DC.
Nakupenda. Nakupenda, hakuna matata.
Hakuna matata.
Hakuna matata, nakupenda.
Kweli kabisa, mwanamuziki aliyebobea wa Afrika na sio Afrika pekee mbali ni wa kimataifa, Salif Keita alikuwa hapa kwenye studio zetu, na nilikuwa na hamasa ya kuelewa kwamba sasa kwa kuwa amestaafu kwenye shughuli za kurekodi muziki takriban mwaka mmoja uliopita, sasa hivi yeye anajihusisha na nini?
Je suis en train de me reposer.
Napata mapumziko kidogo.
Wakati akipata mapumziko, basi vilevile nilitaka kujua kama ana ari au ana shughuli zingine zozote za kukuza vipawa vya wanamuziki wengine na hasa wale wa kisasa.
J'ai une maison de production.
Ndiyo, nafanya production ya muziki kwenye studio yangu huku nikikuza vipaji vipya.
Tatizo la albino na watu wenye matatizo ya ngozi limekuwa likiendelea huku tukiona mashambulizi na kushuhudia mambo mabaya yakitendwa dhidi yao katika mataifa kadhaa. Akiwa mmoja wa watu wenye tatizo hilo, nilitaka kujua kwamba anafanya nini kutumia ushawishi wake kuweza kuhamasisha haki za watu kama hao, na hivi ndivyo Keita anavyosema.
Je suis en train d'aider les albinos à sortir de l'anonymat.
Ndiyo, nahamasisha kuhusu afya yao pamoja na haki zao huku nikiendelea kulaani mauaji yanayoendelea dhidi yao.
Kwa hakika Salif Keita ni mwanamuziki ambaye mziki wake utaendelea kuvuma hata muda mrefu, licha ya kwamba yeye sasa amestaafu katika shughuli za kimuziki ama kuimba au kurekodi, lakini kwa hakika shughuli na ushawishi wake anavyotumia utakuwa na manufaa mengi, sio tu kwa Afrika bali kwa ulimwengu. Jina la Eric Wainaina sio geni kwenye masikio yako, haswa ukiwa mpenzi wa mziki kutoka Afrika Mashariki. Ni mwanamuziki wa R&B wa Kenya ambaye takriban miongo miwili iliyopita aliimba wimbo wa kukashifu ufisadi kwa jina Nchi ya Kitu Kidogo, pamoja na vile vile Kenya Only baada ya shambulizi la kigaidi Nairobi mwaka wa 1998. Tulipokutana naye Eric alitueleza mengi kuhusu muziki wake na nini haswa anafanya kwa sasa.
Ni mwanamuziki tajika sio tu katika taifa la Kenya. Nyimbo zake nyingi zilikuwa na ujumbe kwa jamii na hata bara zima kwa ujumla. Ni miaka 10 sasa tangu ndoa yake na mkewe Sheba kutikisika. Wainaina alitoka nje ya ndoa yake, tukio ambalo liliyumbisha kazi yake ya muziki na familia yake.
Miaka 10 iliyopita nilikuwa nimetoka nje tuseme ya ndoa, tuseme tu hivyo, na kulikuwa na uchungu mwingi katika familia yangu. Sasa upande wangu wa kifamilia, pia upande wake wa kifamilia na kwetu kama watu ambao tuko kwa ndoa. Na sio kitu ambayo yani sio kitu ambayo, it's not something I'm proud of.
Alistahamili mawimbi ya mitandao ya kijamii iliyorusha cheche za maneno, lakini mwimbaji huyu tajika anarudi na kishindo na kutoa albamu nyingine, Dreams in Stereo. Inazungumzia sana upendo, usaliti, ashiki na hata ukombozi, hasa katika maisha ya ndoa yake na yale yote aliyoyapitia.
Lazima watu waongee kiwazi, yeah? Tujue kwa nini jambo kama hilo lilitendeka na kuna nini lilifanyika, na tunataka kuendelea aje, yeah? Tunataka kubaki pamoja au tunataka kuvunja ndoa, itakuwaje?
Wainaina ambaye alisomea taaluma ya muziki nchini Marekani anasema muziki ni dawa ya roho, ila tu inategemea na ujumbe wake. Mfano, wimbo wa Selina ulivuma sana kwa kweli, toa nasaha kuhusu vita dhidi ya jinsia ya kike na masuala ya ndoa kwa ujumla.
Badala ya ndoa ambayo inakuletea uchungu, usikae kwa ndoa ambayo inakuletea uchungu, yeah? Kama imefika mumeongea, mumejaribu vitu vyote, yeah? Wanawake I need to be careful here. Msikae kwa ndoa ambayo inakuweka kwa hatari. Wanaume tumefundishwa vibaya na ulimwengu.
Mbali na kuwa na masaibu maishani, nyimbo zake kama vile Nchi ya Kitu Kidogo iliponda serikali kutokana na jinamizi la ufisadi na hadi leo linavuma. Hata hivyo, licha ya kuwa mwanamuziki kwa miaka mingi na nyimbo zake kutoa mafunzo tele, ametetea vizazi vya sasa nchini Kenya ambao wameshutumiwa sana kwa kutoa miziki ambayo haina faida kwa jamii na nafasi zao kuchukuliwa na wanamuziki wa mataifa mengine kama Bongo na Afrika Magharibi.
Mtu kama Beyonce akitoa ngoma ambayo inaongelea hiyo hiyo mambo, bado unachezewa.
Sasa mbona sasa Wakenya hawawezi kucheza hizo ngoma? Yeah? Na tena nikwambie dada, ukienda kwa kilabu saizi, yeah? It has been a long time, ni tangu muda mrefu sana kuona ngoma kama hizo zikianza kuchezwa, unaota msongamano wa watu wanaingia kwa dance floor. Kuna pride, yeah? Ya Wakenya kusikiza ngoma zao vile zimevuma.
Wainaina anamaliza kwa kusema sanaa ya uimbaji inaonyesha uwezo wa binadamu wa kusimulia au kupasha tajriba yake na ya jamii ya kila siku na kujaribu kuleta maana katika maisha ya kila siku. Hubbah Abdi, VOA, jimbo la Nairobi.
Moja kati ya wanamuziki wachanga waliokuja kwa kasi kubwa na kuwa na mafanikio sana mwaka wa 2019 ni mwanamuziki mwanadada Nandy kutoka Tanzania. Nandy ambaye sio tu mwanamuziki bali pia mfanyabiashara, ameimarika na kupata umaarufu wa kimataifa kwa kasi kubwa sana. Safari yake ya muziki inasemekana kuanza toka tu akiwa wa miaka 5. Basi mwishoni mwa mwaka jana, Nandy alitembelea studio zetu hapa Washington DC ambako alifanya mahojiano na mwenzangu Mkamiti Kibayasi.
Mara nyingi linapokuja suala la usanii, hususan kwa mtoto wa kike, huwa kuna changamoto fulani fulani. Ni msanii wa kike, unavuma, unasikika, mrembo, changamoto gani unazozipata katika fani yako?
Labda tuko katika competition na wote tunafanya kazi na wote tunapigania kuwa the best. Kila msanii anakuwa anataka awe the best. So I think hiyo ni changamoto kubwa kwangu na kwenye management, kutoa kila siku hit song, kuwa na nyimbo nzuri. In short, hiyo inakuwa ni changamoto kwa sababu kupata hit song sio kitu kidogo, au kuingia studio uanze kutengeneza nyimbo na waandishi mpaka iishe, mpaka itoke, mapokezi sio kitu kidogo. I think hiyo ndio changamoto kubwa sana kwangu kwenye muziki.
Kama usingekuwa mwanamuziki leo hii Nandy, ungekuwa mtu aina gani wewe?
Mi napenda sana kuwa mfanya biashara. Hata kama niko mwanamuziki still bado nitafanya biashara. Nilikuwa nimeshasema kipindi cha naanza muziki kwamba napenda sana biashara. Nakumbuka nilimwambia bosi wangu kipindi ambacho nimeingia THT, Tanzania House of Talent, kwamba naanza kucount kuanzia sasa hivi. Siku ambapo nitaona jina langu at least limekuwa kubwa, naweza nikashawishi watu kwenye swala lolote au nikawa role model wa watu, nitaanza kufanya biashara serious kwa sababu biashara iko kwenye damu yangu.
Jamaa huyu aligonga vichwa vya habari sana mwaka wa 2017 haswa baada ya kutekwa na watu wasiojulikana. Namzungumzia Roma Mkatoliki kutoka Tanzania. Roma ambaye kwa sasa bado yuko hapa Washington DC alitembelea studio zetu mwishoni mwa mwaka uliopita akisema kuwa ana matarajio ya kuimarika kimziki zaidi. Akiongea na mwenzangu Sunday Shomari, Roma alieleza mambo mbalimbali ya mipango yake ya siku za mbele kimziki.
Wewe ni msanii ambaye ulitokea kutekwa, kitu ambacho ni kigumu na umekipitia. Kwa pengine labda kutokana na yale uliyoyapitia wakati ule, najua umekushazungumza sana kwenye vyombo vya habari, lakini kitu gani ambacho umefikiri kilisababisha wewe kufika pale ulipofika na yale kuta?
Mimi niliwapitia na najua mimi mwenyewe, yani mpaka leo nikisema niko hai, ya kuna kitu unajua tu kabisa Mungu anaweza amekupitisha hizo sehemu kwa sababu kuna kitu anataka pengine ujifunze, kuna ujumbe anataka akupe, lakini pia ana sababu zake.
Na kuna sheria ya mitandao sasa hivi Tanzania ambayo inawafanya wasanii mara nyingi tunaona kamatwa na wengine wameshakamatwa mara chungu mzima, wewe mwenyewe umeshafungiwa. Sheria hii inaathiri vipi kazi yenu za kisanii hasa kwenye sanaa na utungaji?
Inatuathiri big time kwa sababu ukifungia kazi yangu mimi au ukinipangia mimi Sunday nikikuletea nyimbo yangu wewe, obvious utaniambia huu mstari wa tatu sio mzuri utoe, huu mwingine sio mzuri. Na kuanzia hapo si nyimbo zetu nyingi, mimi na mwenzangu Stamina kama Rostam tumekuwa tukiziedit paka, yani kila nyimbo tuliotoa sisi ina version, tunatoa version ya 6. Na sio kama tunaogopa, lakini ni kwamba haitapata platform.
Basi tunaanza mwaka wetu kwa staili hiyo, nikikuahidi kwamba mengi mazuri yanakuja ndani ya mwaka wa 2020. Popote pale ulipo, usikose Zulia Jekundu ama ukipenda Red Carpet, moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, na kwa mara nyingine tena nakutakia mwaka mwema wenye baraka na mafanikio.